Sasa nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uko hapa na naibu waziri wa ujenzi, kandarasi huyo amalize kwanza huku ndiko aende kwenye mabarabara mengine huko, na ole wake achelewe. Anaitwa nani contractor huyo? Ni kampuni gani inaitwa hiyo ya inayojenga? Hamuijui wote au ni kampuni hewa? Naibu waziri wa ujenzi, njoo nisaidie, si umekuja hapa. Ni nani huyo kandarasi anayefanya hiyo kazi?
Mheshimiwa Rais, inasimamiwa na TARURA.
Inasema haya, waziri wa TAMISEMI, ni nani contractor? Kama kuna mhandisi wako muite hapa aje aeleze. Mkurugenzi wa wilaya yuko wapi? Yuko wapi? Mkurugenzi wa jiji? Haya, njoo. Kasusura. Chukua maiki hapa. Kandarasi ni nani? Mmempa mkataba wa muda gani? Panda tu hapa. Ndio uzuri wa kuwa na wakurugenzi maaskari maaskari hivi, safi sana. Hii Mbeya inahitaji wa namna hiyo.
Mheshimiwa Rais, mkandarasi ni Mchina, Chinese Seventh Group.
Aha. Mkataba ni wa muda gani?
Ni miezi 24 na alikuwa anaendelea vizuri, lakini akalalamika kwamba mvua, baada ya hii mvua kazi itaendelea vizuri mheshimiwa.
Kwao huwa wakati wa mvua hawajengi barabara za kwao. Sasa nisikilize mkurugenzi.
Ndio mheshimiwa.
Hakuna cha mvua, hakuna cha jua, hakuna cha mchanga. Mkandarasi aanze kufanya kazi kwa nguvu. Na kamwambie hivyo. Asipofanya hivyo tunamtoa. Alipokuwa akiomba kazi akatenda, alijua Tanzania huwa ina wakati wa mvua wakati gani, ina wakati wa jua kiasi gani. Actually kujenga wakati wa mvua ndio vizuri, kwa sababu curing ya sabu bezi na bezi inakuwa nzuri, hahitaji hata kumwagilia maji yake. Kwa hiyo kamwambie tena, umwambie tena, angekuwa hapa. Nenda bana.
Nashukuru mheshimiwa.
Alafu mwenyekiti wa bodi ya makandarasi, najua uko hapa, fuatilia huyu kandarasi. Asipo perform vizuri, katumie sheria namba 17 ya mwaka 97 ambayo inamfuta kandarasi, lakini ile sheria inaruhusu kandarasi kufungwa miaka 5. Haya, asitafute visingizio. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, fuatilia kweli. Wewe bahati nzuri una masaa 48 ya kumweka ndani. Muweke ndani siku moja masaa 48, akitoka kule atatengeneza barabara haraka haraka. Tunataka mambo yafanyike. Hela ipo yote. Alafu anatafuta visingizio. Hela ipo yote, bilioni 10.4 zipo. Tena mumwambie sasa afanye kazi usiku na mchana. Na vijana hawa saa nyingine kwenye field wao wanaenda wanaingia humo, wanamwangalia angalia. Hata kama anawalipa vihela vidogo vidogo, si wanafaidi na wao pole pole. Lakini nasema kwa dhati, na huu mradi nitaufuatilia mimi. Na nataka waziri wa TAMISEMI ufuatilie kweli kweli. Wamezoea hawa watu wanaomba kazi, alafu wakipewa wanatafuta visingizio. Na mumwambie asichelewe. Hakuna cha positive variation, kwa sababu makandarasi wa Tanzania wamezoea positive variation, sio negative variation. Mimi nafahamu haya. Nimekuwa waziri wa ujenzi miaka 18. Kwa hiyo huyu message mumfikishie kweli huyu. Nataka hii barabara imalizike ili mtu ukija hapa ionekane kweli unakwenda kwenye chuo kikuu. Lakini sasa hivi huwezi ukaelewa unaenda kwenye mashamba ya mpunga au unaenda kwenye mashamba ya nini.
Huwezi ukajua unatoka kwenye barabara ya lami halafu unapotea. Nilinyamaza tu nikasema huku wananipeleka wapi? Chuo ambacho kilianzishwa na baba wa taifa. Kwanza kiukweli na waomba radhi, tulichelewa kujenga barabara ya lami hapa. Ni lazima tutubu sisi kama serikali. Tulitakiwa hiki chuo ambacho kilianzishwa na baba wa taifa tuwe tumeshakijenga zamani lami. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na waomba radhi. Tumejenga barabara nyingi mitaani humu, tumejenga mpaka wilayani. Kwenye chuo kikubwa kama hiki, mimi nakumbuka nilipokuwa waziri wa ujenzi nilitengeneza barabara ya lami kutoka junction ya Nyegezi kwenda Sauti mpaka Malimbe kule. Tukatengeneza barabara ya lami kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tukatengeneza section nyingine ya barabara ya lami pale Muhimbili. Huku nilikuwa sijaombwa kwamba hata hapa wanahitaji barabara ya lami.